Leo nataka nikalete neno la Mungu na ukaweze kuwa makini sana, maana niko na maneno matatu ambayo kwa haya matatu yamepepa maisha yako, yamepepa maisha ambayo itakuwa inakufurahisha. Unaweza kuwa na maisha lakini maisha haikufurahishi. So nimeleta ujumbe ambao Mungu amenipa ya maneno matatu ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya mtu ili akaweze kufika katika hatima yake. Kichwa cha neno andika mbinu tatu zinazosababisha maombi kujibiwa. Kama kuna kitu kibaya katika maisha haya ni ile ukuwe unafanya maombi lakini maombi yenyewe haijibiwi. Kuna watu wengi wameomba lakini baada ya kuomba maombi yao wanapata haijajibiwa. Na unaweza kuomba mpaka uzeeke lakini maombi yako haijajibiwa. Ni kwa sababu ya nini? Haujaweza kujua mbinu halisi ya kusababisha maombi kujibiwa. Sio kila maombi inajibiwa, lazima ukuwe na mbinu ya kusababisha maombi kujibiwa. Nataka tukaweze kuangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tuangalie mlango wa kwanza mstari ule wa 12. Maandiko yanatuambia kwamba Ana alipokuwa katika madhabahu ya Shilo alitumu katika kuomba. Hatua moja, mbinu moja ambayo inaweza kufanya maombi yako ikajibiwa, mpendwa, ni kwamba unatumu katika kuomba. Na maandiko yanasema ya kwamba alitumu katika kuomba mbele za Bwana. Watu wengi huwa wanaomba leo, kesho amechoka. Wanaomba jioni, kufika asubuhi hata aamini kama aliomba. Hiyo sio maombi ya kutumu. Maombi ya kutumu ni kuomba mpaka Mungu ajibu maombi yako. Ana aliomba, watu wanalala, yeye akanaomba. Watu wengine wamechoka, wanaenda nyumbani, yeye bado amebaki katika maombi yake, maana alikuwa hajapata chenye anataka katika maisha yake. Kitu kingine ni kwamba unafuatilia kitu kila ambacho unaomba. Hauwezi kuomba leo, umeomba mkate hujapewa, kesho unaenda kuomba shamba, kesho yake hujapata shamba, unaenda kuombea nguo. Sasa wewe unapanganga tu, unapanga mizigo, unapanga mizigo, lakini hauna uhakika na mambo ambayo unaomba. Lakini Ana alisimama kwa ajenda moja, akasema nataka Mungu unibariki na mtoto, na huyu mtoto awe wa kiume, na akakatalia. Na watu wengi siku hizi kitu kinafanya maombi tena haijibiwi ni kwamba watu wengi wanataka wasikie, waone ni nani wamewaona wakiomba. Maandiko yanatuambia Ana alitumu kuomba mbele za Bwana. Hasa katika maombi yako, maombi ambayo inaleta majibu, ni lazima uamini ya kwamba uko unaomba kwa Bwana, hauko unaomba kwa watu wengine. Watu wasikie, watu wasikie, watu wakue ama watu hawako, wewe omba. Kuna watu ambao katika maisha yao wanaomba wakati ambapo wameona watu wako. Hata kuna waimbaji wengine, ukiona wimbo inakuja mpaka watu umati ukae wajae, ndiyo sasa ufunuo wa wimbo ukuje. Hiyo sio kuimba mbele za Bwana, na hiyo sio kumwimbia Bwana. Uko unaimbia watu. Ana fikirie Ana, mzee wake Elikana alikuwa amelala, watu wote kanisani wamelala, lakini yeye alikuwa anaomba. Wakati watu wanalala, yeye anaomba, maana aliweza kujua ya kwamba Mungu wake ambaye ako na hitaji lake, yeye halali. Lakini kama unaona watu ndio uombe, unaona watu ndio uimbe, inamaanisha ya kwamba hawa watu wenye huwa unaona ndio uombe au ndio uimbe, hao watu ndio wako na jibu lako. Lakini Ana alijua kwamba mume wake hana jibu lake, maadui wake hawana jibu lake, wale waliomtukana kina Penina hawakuwa na jibu lake. Aliweza kujua kwamba jibu lake liko na Mungu. Ndio maana tuambia kwamba aliomba kwa Bwana, alitumu katika kuomba. Maombi mengine wapendwa, wakati unataka uombe watu wakusikie, kuna mtu mwingine atakusikia ukiomba naye atakudhihaki. Wakati atakudhihaki, imani yako na sistimu yako ya maombi itaweza kuharibika. Lakini wakati unaomba mbele za Bwana, Bwana hawezi Kukukejeli au kukudhihaki, yeye atasikia maombi yako. So mbinu ya kwanza ambayo inatakiwa ujue katika maombi ambayo inaleta majibu ni kwamba unatumu katika kuomba na unaomba kwa Bwana. Watu wakue, watu wasikue, wewe unaomba kwa Bwana. Kama unamwimbia Bwana, unaimba kwa Bwana. Watu wakue, watu wasikue, wewe unamwimbia Bwana. Hiyo ndiyo kutumu kuimba mbele za Bwana au kutumu kuomba mbele za Bwana, na hivyo ndivyo Ana alifanya, naye akapata mtoto. Mbinu ya pili ni kwamba ni lazima ukaweze kukua na mtu ambaye ataweka muhuri katika maombi. Katika maombi tunayoomba, mpendwa, inalinganishwa na barua. Wakati barua inaandikwa, tuseme ya kwamba unaandikia mfalme barua. Kama mfalme wa nchi ya Kenya unamwandikia barua, hawezi kuandika tu barua na hiyo barua wakati unamaliza na unapeleka, lazima ipitie kwa ofisi zake ndogo ndogo, upeleke, waweke muhuri wa assistant chief wako, wa chief wako. Ukienda hivyo kujulikana ya kwamba umetoka mahali fulani. So maombi ambayo hayana mtu wa kuweka muhuri inalingana na barua ambayo imeandikwa tu ovyo na wanaituma. Hiyo huwa haisomwi na mfalme. Mfalme anaona kama ni karatasi ya ujinga na hata haifiki, maana lazima mihuri ikue ya serikali yake yenye ameweka huko chini kwako, ndiposa hiyo barua ikubalike, maana imewekewa muhuri wake kutoka chini mpaka penye yako. Hiyo mihuri ndio inasababisha sasa barua yako ipate kibali kwa kila ofisi ambayo inapitia ili ifike kwa mfalme. Hivyo hivyo katika maombi yetu, wakati unaomba, jua ya kwamba uko unaandika barua kwa mfalme wa falme ambaye ni Mungu. Ni lazima ukaweze kukuwa na yule mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweza kumweka ili akaweze kuweka muhuri katika barua yako. Na ndio maana baada ya Ana kuomba, Eli ambaye alikuwa Mungu amemweka pale kama mtumishi wake mwenye muhuri wa Mungu. Eli alipomuona Ana hakumuelewa Ana, lakini Ana alielewa chenye anafanya. Eli akaweza kushutumiana na Ana, lakini Ana alipojieleza Eli akaelewa. Eli alipoelewa, katika mstari wa 17 mlango wa kwanza huyo Samueli wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba Eli akasema, enda na Mungu akufanyie jinsi ulivyohitaji. Hiyo ilikuwa ni muhuri wa mtumishi wa Mungu, ulikuwa ni muhuri katika barua ya Ana aliyoiandika kwa mfalme wa falme ambaye ni Mungu. So watu wengi, ni kwa nini maombi hayawezi kujibiwa? Ni kwa sababu watu wengi wanajua kuomba, watu wengi wanajua kuimba, watu wengi wanajua kufanya mambo ya Mungu mzuri, lakini hawana mtumishi ambaye anaweka muhuri. Nataka kuambia kwamba katika maombi yako ili ujibiwe, sio kuhani kukuombea, sio mimi nikuombee kama pasta wako, sio pasta wako huyu akuombee ama bishop, lakini bishop, pasta na wengine wamewekwa ili kuweka muhuri. Ana mwenyewe ndiye aliomba. Wakati aliomba, ilihitajika Eli aweke muhuri katika mambo ya Ana, ndiposa hii barua ikaweze kuenda mbinguni. Na Eli alipoweka muhuri akasema ya kwamba uliyoomba na yakaweze kukamilika jinsi ulivyoomba. Hivyo hivyo alikuwa ameweka muhuri. Nataka kuambia mpendo ya kwamba unahitaji mtu katika bidii yako ya kuimbia Mungu, unahitaji Mungu katika bidii yako ya kueneza Injili, unahitaji Mungu katika maombi yako, katika mahitaji yako ya nyumbani, katika mahitaji yako unayohitaji kama Ana. Unahitaji mtumishi wa Mungu. Huyo ndiye mtumishi wa serikali ya mbinguni, akaweze kusimama na wewe na aweke muhuri, aseme mambo haya na yakaweze kujibiwa. Hiyo ndiyo muhuri ya kiroho katika barua ya kiroho ambayo ni maombi yako. Watu wengi wameomba maombi miaka mingi, lakini maombi haya hayajibiwi. Ni kwa sababu ya nini? Watu wanajua kuomba na wanadharau wenye mihuri. Wakati Esther alienda kutafuta umalikia kwa Ahasuero, Kitabu cha Esther, aliweza kuingia katika boma la mfalme, na tulikuwa na watumishi wa mfalme. Hao watumishi wa mfalme wenyewe walitangulia kumkubali Esther na wakamuonyesha mbinu ya kuweza kukubalika, hata wakampea mavazi, maana walikuwa wanajua mavazi ambayo mfalme anajua na anapenda. Walikuwa wamekaa na mfalme na wanajua hata mafuta gani ambayo inaweza kunukia mfalme, naye mfalme akafutiwa. Hivyo huyo mtumishi wa Ahasuero akachukua Esther akampa mavazi, akampa na mafuta mazuri, manukato mazuri, maana alikuwa anajua manukato kani inapendeza mfalme. Esther alipoenda kwa mfalme alikuwa amewekewa muhuri na yule mtumishi wa mfalme. Esther alichaguliwa. Ni kwa sababu ya nini? Alipitia kwa ofisi ya mfalme Ahasuero na akapata siri. Na sasa sio ya kwamba yule mtumishi alikuwa anatafuta umalikia, lakini Esther ndiye alikuwa anatafuta umalikia. Lakini Esther alipata njia ya kupata umalikia kupitia kwa mtumishi wa Ahasuero ambaye hatakuwa malikia. Tuna mambo ambayo watumishi wa Mungu tumepepa, tutasema juu yako na itafanyika, lakini sisi hatuhitajiki kuyapata. Sasa wewe kukosa kujua kuomba na kufanya kazi ya Mungu bila kukuwa na spiritual father ama mama wa kiroho katika maisha yako ni mbinu moja ambayo inazuia maombi yako haitajibiwa. So mbinu ya pili ya kufanya maombi yajibiwe, lazima ukuwe na papa wa kiroho au mama wa kiroho kama Eli na kama yule mtumishi aliyekuwa kwa Ahasuero, ili maombi yako ikafike mbinguni. So mbinu ya pili, ukuwe na mtumishi wa Mungu katika maisha yako, aweke muhuri kwa maneno, aseme ya kwamba hicho kitu ambacho huyu mtu ameomba, Mungu ukamtendee, mambo yako itakuwa sawa sawa. Hatua ya tatu, mbinu ya tatu ambayo inafanya maombi ijibiwe ni kwamba baada ya kuomba, wewe naye ukifika nyumbani, ukitoka kwa maombi, lazima ufanye kitu. Watu wengi wameomba, lakini akifika nyumbani hakuna kitu anafanya. Maandiko yanatuambia katika kitabu hicho hicho cha Samueli wa kwanza 1:19 ya kwamba wakati Elikana alifika nyumbani pamoja na Ana, maandiko yanatuambia kwamba Elikana alimjua Ana naye Mungu akamkumbuka Ana. Sasa nataka kuuliza wewe mtumishi wa Mungu, katika maombi yako, baada ya kutoka kanisani, baada ya kumaliza kuomba, huwa unafanya nini? Watu wengi baada ya kuomba anafika nyumbani anakaa. Kama wewe ni mkulima, umeombea shamba huwa halitoi mahindi. Ukifika nyumbani lazima uingie kwa shamba. Huwa unalima haitoi. Ana alikuwa anaishi na Elikana. Wanaishi pamoja. Elikana akienda kwa Penina anaacha huko mtoto. Akirudi kwa Ana hakuna mtoto. Ana alipoomba Mungu hakusema sasa ameokoka, hawezi kupendana na mume wake. Alifika nyumbani wakaingia kwa shamba. Wakaingia, nasema waliingia kwa shamba. Walipoingia kwa shamba siku hiyo, Elikana akamjua Ana. Alipomjua Ana, Mungu akamkumbuka. Nataka kusema Elikana alikuwa hajui Ana, lakini siku hiyo akamjua. Alikuwa hajawahi kumjua, alikuwa anamjua. So kuna mambo ambayo mtumishi wa Mungu anaweza kusema katika maisha yako. Wakati amesema, haimaanishi kwamba ufike nyumbani na ubadilishe njia. Tumia hiyo hiyo njia ambayo huwa unatumia, lakini siku hiyo mtumishi wa Mungu ameweka muhuri. Hii barua haifanani na barua zingine zenye ulikuwa unaandika huko nyuma bila muhuri. So hii inakuja na muhuri, na kwa sababu imekuja na muhuri, utafanya vile vile. Kama shamba ilikuwa haitoi mahindi, utalima vile huwa unalima na litatoa. Kama biashara ilikuwa haitoi, uende tena ufanye biashara vile huwa unafanya. Usibadilishe njia ya kufanya biashara, lakini fanya vile uko unafanya. Lakini mara hii kwa sababu mtumishi wa Mungu ameweka muhuri. Petero walikuwa wanatoa samaki, wakatafuta samaki usiku wote, ukapita hawakuona samaki. Lakini Yesu alipotumia chombo cha Petero, naye akaweza kuambia Petero, rudisha tena. Petero akamwambia, nimetafuta tangu usiku wote sijapata, lakini kwa sababu ya neno lako nitarudisha. Aliporudisha, samaki zilimshinda hata kutoa. Ni kwa sababu ya nini? Alikuwa anafanya bila muhuri. Lakini neno la Yesu Kristo aliposema ekesa tena kwa maji nyavu yako, hiyo ndiyo ilikuwa muhuri. Samaki waliingia. Kuna mambo mengi ambayo umefanya ukifeli. Nataka nikuibie siri.
Ni kwamba haukuwa na mtu wa kuweka muhuri, au haukuwa unatumu katika maombi, ama ulikuwa ukiomba ukifika nyumbani unabadilisha njia. Wakati umeomba usibadilishe njia ya kitu ambacho ulikuwa unafanya, rudi hapo hapo. Petero alirudi pale pale kwa hiyo siwa, alikuwa na hiyo hiyo nyavu yake yenye ilikataa kutoa samaki, hiyo hiyo yenyewe ilitoa samaki mpaka neti ikakatika. Ni kwa sababu ya nini? Aliweza kusikia neno. Kuna nguvu katika neno. Mbinu tatu hizi mpendwa, hizi mbinu tatu ukiweza kuzifuata kuanzia leo na kuendelea, anza kufanya vitu vile huwa unafanya na utarajia matokeo ambayo yatakushangaza, maana umeweza kupata mbinu tatu hizi ambazo zilifanya Ana akafaulu, zilifanya Esther akafaulu, sikafanya Petero akafaulu, nawe ukafaulu kwa mbinu hizi, maana Mungu ameweka uwezo wake katika maneno ya watumishi wake. Mungu akubariki sana. Majina yangu niita Apostle Nicodemus. Ukinitafuta YouTube andika Apostle Nicodemus. Ni kiongozi na mwasilishi wa huduma wa Neno Linaumba au Word of Creation. Mungu akikunenea nawe uniombee na unisapoti kwa ajili ya kazi hii, Mungu aliyenituma mwenyewe atakukumbuka, maana ananichua na anakujua. Ndiyo maana amefanya usikie neno na amefanya nilete neno. Mungu akubariki sana. Amini ya kwamba neno hili litabadilisha maisha yako. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo.